Wagonjwa. Wacha kutisha Riggy G. Kama Kasongo hawezi tisha mimi, wewe unanitisha ukiwa nani? Wewe Duale. Si wewe utafute video uone vile nilisomea Kasongo pale Ol Kalou kama amekaa hapo. Alidu. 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 Si nilimsomea? Sasa tena hii Kasongo ni MUOGA. Ati alikuwa anajigamba, oh mimi ni rais, mtu asinitishe. Oh mimi nini? Akiwa hapo Mandera, baluni inapasuka, anakimbia karibu na konjoa, akikimbia ni MUOGA. Sasa wewe Kasongo unakojoa ni baluni na Riggy G akifika? Na Riggy G akifika? Si ndio? Si ndio? Mambo ya kuuzania uoga tuache, tuheshimiane. Bwana Duale, you are the most unpopular leader in Northern Kenya. Hata William Ruto ulileta tu kura 7. You are minister courtesy of the votes I gave William Ruto from the mountain. Uheshimu sisi bana. Wewe unatutukana sisi, uliletea William Ruto kura 7,000 peke yake. Sisi ndio tulimpatia kura milioni 4 akakuwa rais, akakupatia kazi ya waziri. Alafu unakosea sisi heshima. Sasa wewe ujitayarishe, William Ruto anaenda nyumbani next year, wewe urudi ukachunge ngamia. Si ndio? Si akachunge ngamia? Si ndio? Na hii watu wengine mtafutie kazi. Si Kimani Ichung'wah ni accountant? Si anaweza kwenda kufanyia Kasongo hesabu ya shamba yake? Si amfanyie hesabu? Si ndio? Na hii wa Moratha si anaweza kwenda ashikanishe maharusi ya watoto ya Kasongo? Si ndio? Huyu King'ara anaweza fanya kazi gani? King'ara ni ya profession gani? King'ara ni ya profession gani? Oh, ni mtu ya sigara mrefu. Wewe King'ara nasikia ni mtu ya sigara mrefu. Sijui mtaambiana nini na Kasongo. Na huyu amechara aende apeleke mchene kwa Kasongo. Si ndio? Na huyu ati Mama Simba, huyu sasa ni kazi gani? Augire agade kianga kia jeshi, augire atia? Ate kia ndui? Ate augire nĩ gĩtũĩ? Ate kĩguna jeshi. Haya, ndiathiĩ akaguna jeshi ya Kasongo. Nĩguo. Hii wasaliti yote mtawafukuza. Mtafukuza hii wasaliti. Hii watu wameaibisha Kiambu na wameaibisha watu ya Kiambu. Nyinyi ma MCA 60 wards, nendeni mchukue hizo viti. Mtachukua? Work hard. There is no shortcut to hard work. Nyinyi wabunge mko hapa 70, hizo viti 12 muende mchukue. Na gutire gete kia mundu. Neguo. Si mimi nafanya, I work hard. Mimi silali. I am a man on a mission. Nikilala siku mbili Kasongo atarudi atusumbue. Mimi sipati usingizi, nalala nimefunga jicho moja, ingine nimefungua. So I want hard work in Kiambu. I want you people to work hard. And you cannot get leadership when you are at home. You must work for it. You must go round Kiambu and talk to voters nicely and softly with respect. I want you to work hard. I want you to be part of the next administration. Please put in hard work. There is no shortcut to hard work. And that is why your leader Riggy G works hard. Nataka sasa nikimbie Ukambani, ninyoroshe siku mbili. Si ndio? Si niende kwa makuzo? Mumenituma kwa makuzo. Nikimaliza hapo nitokee Pwani. Tuko na makuzo wetu wanaitwa Mijikenda. Ning'ang'ane hapo siku ingine 3. Alafu nirudi. Nikitembea nirudi mlimani. Kwa sababu unajua ono choro kihia wega. No ikaraga ukiruga ndukagĩa kĩ? Wale wanauliza kwa nini narudi mlimani, that is a Kikuyu saying. Unaenda unaru? Ono ngiumagara ri, to nginya ũkĩinũke. So wacha niende Ukambani, nikoroge kidogo Pwani, nirudi mlimani nikoroge koroge kidogo pahali mtaniita, nitoke hapo niende Loitoktok, nikoroge kidogo Kajiado namna hiyo. Then nikimbie London kidogo. Sasa London siwezi enda na gari, sasa nitaenda tu. Mungu atatuchunga.
Hapa tunaenda na gari, hatuendi taki mambo ya helikopta. Hapa tukiingia helikopta hii mtu atatuleta chini.